Ni kitu gani ambacho of course kwenye maisha yako ulisha kutengeneza ama kufanya especially mbele za watu ambao walikuwa wanakutazama hafu kaonekana kuwa hazikutoshi?
Ndani na nje ya Tanzania.
Kama ni kwa mara yako ya kwanza kututembelea cha kufanya subscribe, kisha bonyeza alama kikengele itakayojitokeza.
Ama umekwisha kututembelea,
That's right.
HB TV tumelenga kukujuza zaidi
Tanzania, ndani na nje ya Tanzania.
Subscribe. Ni mitazamo ya wabongo walio wengi, kila mmoja anafanya kile kitu ambacho anajisikia yeye, na of course kila mmoja pia huwa anajaji kwa namna yeye ambavyo anaona.
The
It HAS BILLION leo pia nikawa napitia kwenye baadhi ya page nyingine pamoja na channel zingine za TV za watu nikawa nimekutana na kile ambacho alikuwa anakifanya mheshimiwa mkubwa sana hapa kwetu Tanzania. Namzungumzia Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni Mheshimiwa Job Ndugai. Job Ndugai ameweza kuonekana akiwa anaosha magari tofauti ikiwemo gari aina ya TX ambayo ilikuwa ni gari nzuri tu, Land Cruiser fulani ambayo inakuwa kwenye mfumo wa Prado. Nikaona pia akiwa anaosha gari nyingine aina ya
Weekend,
Noah nyeusi, na alikuwa anaosha magari tofauti tofauti, of course kama moja kati ya vijana ambavyo huwa wanafanya tu kwenye garage zetu ama sehemu ambazo tunaoshea magari. Lakini hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya intention pekee na ilikuwa ni kwa ajili ya kufanya kitu kikubwa hapa kwetu Tanzania ili kije kuwa msaada kwa watu wengi ambao wamekuwa wakiishi mazingira ya chini. Spika wa Bunge Job Ndugai ameweza kuongoza zoezi la kuosha hayo magari ya wabunge kwa lengo moja tu la kuchangisha kiasi cha zaidi ya shilingi bilioni 3
Weekend,
kuwanusuru wanafunzi wa kike wenye mahitaji maalum na changamoto pindi wanapokuwa mashuleni. Hili zoezi limeweza kuendeshwa kule kule katika jiji la Dodoma. Yeah, of course sio tena manispaa Dodoma, ni jiji la Dodoma kulingana na kile ambacho Mheshimiwa Rais ndugu John Pombe Magufuli alichoweza kuiname, yani kulitaja na kuipa hiyo hadhi ya kuwa jiji kama majiji mengine yalivyo Dar es Salaam, Mwanza, Arusha pamoja na Mbeya. Lakini watu wamejaribu kucomment sana vitu tofauti baada ya kuona hicho kitu, japo alikuwa anafanya kwa lengo zuri tu la kuhakikisha kuwa hiyo pesa inapatikana. Hebu comment nami hapa ndani ya HBTV tuone, je, ni kitu gani ambacho unakifikiria mara nyingi pale unapoona mtu anafanya kitu cha kawaida halafu ana hadhi kubwa kwenye maisha.
The Weekend, Ndani na nje ya Tanzania.
Kama ni kwa mara yako ya kwanza kututembelea cha kufanya subscribe, kisha bonyeza alama kikengele itakayojitokeza.
Ama umekwisha kututembelea,
That's right.
HB TV tumelenga kukujuza zaidi
Tanzania, ndani na nje ya Tanzania.
Subscribe. The Weekend, Na Mheshimiwa Job Ndugai ameweza kulifanya hilo kwa niaba ya mama zetu na dada zetu, hasa haswa wakiwa chini ya uangalizi na usimamizi mkuu wa Chama cha Wanawake Tanzania.
Weekend,
Of course, kwa kifupi chake na jina maalum ambalo huwa linatumiwa zaidi na limeshasajiliwa kisheria zaidi, inajulikana kama WTP.
The Weekend,
TWP. Na lengo la hiki chama cha wanawake ni kuhakikisha kuwa mabinti zao ambao ndo dada zangu mimi HB wanahakikisha kuwa maisha ambao wanaishi kwenye ulimwengu wa shule yanakuwa ni mazuri, hasa hasa kwa kuchangisha pesa ambayo itaenda kuwasaidia na kuweka mazingira mazuri ya vyoo vya shule tofauti hapa nchini Tanzania. Nadhani pia lengo kubwa la kufanya hiki kitu, hii kampeni, ni kuhakikisha kuwa inaenda vijijini, mahali ambapo mara nyingi shule za serikali huwa zinapata wakati mgumu sana unapokuja kuongelea swala la afya, hasa kwenye masuala ya vyoo. Mara nyingi utakuta kuwa vyoo vinajaa mapema, vikishajaa mapema kupata choo kingine inakuwa ni shida, kwa sababu inakuwa chini ya usimamizi na milolongo tofauti ya fedha, na wengine inatokeaga sometimes wanapiga pesa. Bid has billion. Of course ningasema ni good time kuhakikisha kuwa naleta karibu na masikio yako. Sema kama ni mara yako ya kwanza kututembelea, usisahau jambo moja tu kufanya. The Weekend Show ipo kwa ajili yako. Cha kufanya, bonyeza sehemu ambayo imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kikengele ambacho itajitokeza straight up. Utakuwa umeungana nami HB Has Billion kila inapoitwa leo, na nitakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kuwa ninakupatia what you deserve. Asante na of course endelea kutune in hapa HB TV.
Une production Ricky Lux.
Ndani na nje ya Tanzania.
Kama ni kwa mara yako ya kwanza kututembelea cha kufanya
Ama umekwisha kututembelea, subscribe kisha bonyeza alama kikengele itakayojitokeza.
That's right.
HB TV tumelenga kukujuza zaidi ndani na nje ya Tanzania.
Tanzania Subscribe.
The Weekend, The Weekend.
The
The Weekend.
Asante sana. Mimi ninachoamini, wanawake wakidhamiria jambo hakuna kinachoshindikana. Huu ni mwanzo. Malengo yetu ni kupata pesa zaidi ya bilioni 3. Kwa kuwa tumeanza na leo umeona jinsi watu walivyojitoa, walivyokuwa na hamasa, na hili zoezi ni endelevu, tunaamini litafanikiwa tu.
Kampeni hii ni ya TWDP, ni chama cha wabunge wanawake kwenye bunge la Tanzania, na ubunifu huu ni wa spika mwenyewe, aliamua kutaka kuunga mkono. Kwa hiyo akatushirikisha wabunge kuja kuchangia, kwa maana magari yetu yatakosha. Kwanza tumepata heshima kubwa sana, na swala si kukosha tu, mtu kama spika kufanya kitendo kama hichi na kuchangia michango ili watoto wa kike wapate vyoo ni jambo la kuenziwa, ni jambo la kupongezwa. Tunachokiomba jamii sasa kwa ujumla, mashirika ya umma, watu binafsi na wao wajitokeze. Namba za simu tumeshazitangaza ili na wao waunge mkono, ili wanawake angalau 80% wa watoto wa Kitanzania wapate vyoo vizuri vya kutumia.
Nadhani hii kampeni
Haipo na inaoshwa na mama yetu. Kwa hiyo mimi kama mbunge viti maalumu ambaye ninajali sana watoto wa kike, nami nitatoa milioni 1.
itasaidia sana kuhakikisha kwamba vyoo vinapatikana katika mashule, lakini sio kampeni ya wabunge tu, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, wenye viti wa halmashauri, na wao walione kama ni jambo lao, walichukulia kwa userious, waongeze bidii, wahamasishe watu wafanye kitu kama hicho.
Asante sana mama. Nimeosha kwa nani kama mama?
Sio lazima kuosha tu magari, wanaweza wakafanya jambo lingine lolote.